And I beg you to be patient with him. We have come to the treasury and the coffers are empty. We have to start from scratch. We ask for people of Kenya to be patient and give us a chance to try to get things working.
Zilikuwa hisia za naibu rais Rigathi Gachagua wiki jana. Leo madai hayo yamejibiwa na waziri wa fedha Ukur Yatani.
We argue out of ignorance. Like now, immediately after election, some leaders were saying that, okay, they did not find the coffers were empty, the treasury did not have money, it was only 93 million shilling that was found there. And we find it very, really, I don't know whether sympathize with the situation, because there's a lot of ignorance about it. Government does not collect money, stores in one place, keeps for 1 month, and then distributes after 1 month or after 1 year. We raise revenue on daily basis, and we fund government on daily basis.
Should go to that.
Akizungumza katika warsha ya maseneta inayoendelea Naivasha, Yatani amesema changamoto za ukusanyaji wa mapato zimeathiri utoaji wa fedha kwa taasisi tofauti. Katika warsha hii, Yatani alieleza wasiwasi wake kuhusu serikali za kaunti kutowalipa wawasilishaji wa bidhaa na huduma ambao wanadai mabilioni ya pesa.
And we've also realized that over time, the counties have over-relied on the equitable share and completely ignored own source revenue. If you look at the county councils and the municipal councils of those times, they collect more revenue than the current one.
Wakati huo huo, alihusisha changamoto za kifedha zinazokabili kaunti kwa kupungua kwa ukusanyaji wa mapato, huku akitoa changamoto kwa seneti kutekeleza jukumu lake la uangalizi. Yatani aliukashifu utendakazi wa mkaguzi mkuu wa mahesabu wa serikali katika kukagua miradi ya kaunti. Yatani anadai kuwa kwa muda sasa afisi hiyo imekuwa ikitoa ripoti zinazoonyesha magavana wako safi sana, japo kuna ripoti za ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma.
I am not sure whether what we see in the Auditor General's report reflects the situation on the ground. We see clean records in as far as many counties are concerned.
Pia alizungumzia suala la kaunti kutotumia fedha, ila alikumbushwa kuhusu ratiba ya utoaji pesa ambayo inatatiza mipango ya kaunti.
There are certain counties, either because of their own inefficiency, the equitable transfer in every month, they keep on accumulating. The extent of even 3, 4, 5 months, they are holding huge balances, 2, 3, 4, 5 billion not spending, and yet they're expecting money to be transferred to them on monthly basis. So that's not good use of money.
It is also true that there are counties that inherited a lot of staff from the functions that were devolved. And these counties, we can map them out as those former major municipalities in this country.
Therefore, the resources.
Martin Opio, K24 TV,